Hiki ni kikao muhimu sana cha wadau wa kahawa katika mkoa wetu wa Kagera, huku mkiamini kwamba sasa tunaanza msimu mpya wa minada ya kahawa. Na kwa sasa kitu ambacho kipo ni kwamba kikao hiki kimeweza kujadili mambo makubwa ya namna tunavyoweza kumwokoa mkulima, lakini zaidi pia namna tunavyoweza kuzuia kahawa yetu isiendelee kwenda katika nchi zingine za jirani. Na katika jambo hili ni kwamba tumekubaliana kwamba vyama vya msingi vyote kwa maana AMCOS kule zianze kupewa fedha mapema ili kuweza kunusuru sasa kwa yule mkulima anayetaka kuuza kahawa yake, basi aweze kupata fedha yake kwa wakati, na itakapotokea bei ya mnada ikawa ni kubwa kuliko pesa aliyopewa mkulima, basi pesa ile itarudi tena kwenda kwa mkulima. Lakini pamoja na haya ni kwamba imekwisha tokea kwamba baadhi ya makarani wetu katika vyama vya msingi hawakuwa waaminifu. Mwaka au msimu uliopita baadhi yao waliweza pia kuleta data za kahawa ambazo zilikuwa ni data hewa. Na kwa mantiki hiyo kwenye mnada wale wanunuzi makampuni yalijikuta amekushalipa fedha kwa ajili ya kahawa, lakini kwenda kwenye vyama vya msingi kwa ajili ya kukusanya kahawa hakukuwa na kahawa hizo. Maana yake ni kwamba kahawa hiyo ilikwisha uzwa kwa sababu hawakuwa na maeneo sahihi ya kuweza kutunza kahawa zao. Lakini jambo jingine, fedha zinazolipwa ndani ya vikundi, ndani ya AMCOS, makarani baadhi yao walikuwa wanachota fedha na kula fedha hizo. Na moja maeneo hayo yanapatikana katika baadhi ya wilaya za Kyerwa na maeneo mengineyo. Tumetoa maagizo ya kwamba makarani wote ambao hawafai, tumekushaleta mfumo ambao sasa utawachuja makarani hawa, na baadaye sasa tupate makarani ambao wanaweza kuratibu, wanaweza kusimamia na wakawa watetezi wakubwa wa fedha za mkulima. Na hili kwa kweli tumekushatoa maelekezo hayo, ikiwa ni pamoja na baadhi ya watu ambao wanazidi kutorosha kahawa zetu kwenda katika nchi zingine. Tumekamata juzi juzi karibu magunia 14 ambayo yalikuwa yanatoroka kuelekea katika nchi ya Uganda, na kwa mantikio tumekushadhibiti mfumo huo. Sasa katika kudhibiti mfumo huo tumekubaliana kwamba mkulima awe anapata fedha kwanza, alafu baada ya hapo iweze kumsaidia asiweze kuuza kahawa maeneo mengineyo.